Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni mbunge wa Mbeya Mjini, Dr. Tulia Ackson ametembelea mradi wa shule ya sekondari Iziwa unaogharimu shilingi milioni 600 ambapo mpaka sasa serikali imetoa zaidi ya shilingi milioni 470. Awali Dr. Tulia amekagua madarasa 8 na majengo mbalimbali na baadaye kuongea na wananchi wa kata ya Iziwa na Nsoho.
Wanaiziwa, nimefurahi sana kuja tena kwenu. Mara mwisho nimekuja hapa ukiacha kwenye mambo ya misiba, lakini kikazi nilikuja hapa mwezi wa kwanza mwaka huu 2022. Na wakati nilipokuja tulifanya mkutano pale nje ya ofisi ya mtendaji kata. Nikawatangazia kwamba Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ametupatia pesa wanaiziwa milioni 470 kwa ajili ya ujenzi wa sekondari kama tulivyoahidi mwaka 2020. Mnakumbuka au hamkumbuki? Sekondari mmeiona mjaiona? Iziwa we! Iziwa we! Ndugu zangu, nianze kwa kuwashukuru sana wananchi wa Iziwa na wananchi wa Nsoho kwa ushirikiano mkubwa mlioutoa kwa madiwani wenu, kwa wenye viti wenu wa serikali za mitaa, lakini pia kwa uongozi wenu wa chama kwenye kata hizi mbili. Natambua wakati shule ya sekondari Nsoho ikijengwa, Iziwa mlishiriki kujenga kule. Pamoja na kwamba kata ya Nsoho imetokana na sisi wanaiziwa, lakini mlishiriki kujenga kule, kwa sababu mtoto lazima apewe chakula ashibe kwanza kabla ya mtu mzima. Sasa ni zamu ya mtu mzima, na amezungumza vizuri sana hapa diwani wa kata ya Nsoho kwamba nanyi Nsoho mmeshiriki kikamilifu katika kutoa mchango wenu kama wananchi wa Iziwa walivyotoa mchango wao, na ninyi mmeshiriki hapa, na ninyi hamkuleta tu nguvu kazi, lakini mmeleta na vifaa kwa ajili ya ujenzi. Kwa hiyo nichukue fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa diwani wa kata ya Nsoho ambaye ni mwenyekiti wa huduma za jamii, na kwa maana hiyo shule hizi ziko chini yake. Mpigeni makofi diwani wa Nsoho. Tunakushukuru sana kwa kuleta mawe yaliyofikisha hii shule mahali hapa tulipofika kwenye hatua hii, na naamini ushirikiano uliotoa huko nyuma utaendelea kutoa, kwa sababu majengo haya, ndugu zangu, kazi imeshafanyika nzuri, lakini shule hii ujenzi unaendelea, na ninaamini wanansoho mtaendelea kutoa ushirikiano huo, si ndio jamani, eh? Kwa hivyo nawashukuru sana, lakini pia niwashukuru wanaiziwa. Taarifa imetolewa hapa, ninyi mmetoa visiki na wote ni mashahidi. Eneo hili wakati tukifanya kampeni lilikuwa na miti, miti mingine ilikuwa imekatwa, kwa hiyo kukawa na visiki, lakini sasa mmemalizia kuondoa ile miti na mmeondoa visiki na msingi mzuri umewekwa hapo na madarasa mazuri yamesimama. Ninawapongeza sana sana wanaiziwa kwa ushirikiano mlioutoa kuhakikisha shule yetu inafika kwenye hatua hiyo. Ndugu zangu, pongezi hizi ni maalum. Kwa nini? Kwa sababu huko nyuma watu wakiambiwa tushiriki shughuli za maendeleo, sio kwa hapa Iziwa na Nsoho, sehemu nyingine watu waliokuwa wanaona oh, hiyo ni kazi ya serikali. Yaani hapo unaweza ukamsikia hata diwani anasema ni kazi ya serikali. Sasa unawaza haya, serikali mtoto wake yuko wapi anayekuja kusoma hapa? Maana watoto wanaokuja kusoma hapa ni watoto wetu sisi. Kwa hivyo tukitoa nguvu kazi, maana yake watoto wetu watatoka hapa wasomi. Nani hataki rais atoke Iziwa jamani? Nani hataki makamu wa rais atoke Iziwa? Nani hataki waziri mkuu siku moja atoke Nsoho? Nani hataki spika atoke hapa jamani? Sasa si lazima madarasa tujenge, wanaosoma hapa ni watoto wetu. Kwa hiyo pongezi hizi ni maalumu na mahususi kwenu wanaiziwa, kwenu wanansoho kwa kushiriki zoezi la kujiletea maendeleo kwenye sekta ya elimu. Jipigieni makofi. Samia oye! Kwa hiyo sisi wanaiziwa, sisi wanansoho, tukisikia neno hili huko mtaani linalosema Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anaupiga mwingi, na wewe sema.
Anaupiga mwingi. Kwa nini? Kwa sababu unao ushahidi wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kuupiga mwingi kwenye kata yako. Umeona madarasa hapo yamesimama, madarasa 8. Sisi wanaiziwa, sisi wanansoho tungechanga mpaka lini ili kuweza kujenga hayo madarasa? Tumeona maabara 3 zimejengwa hapa, tungechanga mpaka lini kufikia hatua hiyo? Tumeona chumba cha watoto wetu kuweza kujihifadhi kule, vyoo vya kitaalamu. Sisi wenyewe tutakapokuwa tunapita pita hapa jamani, na mwalimu mkuu sio anatufukuza kwa sababu sisi ndio tumejenga hii shule. Vyoo vya kisasa kabisa, mpigeni makofi Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Lakini pia nimeona jengo hapo la maktaba, jengo zuri kabisa, linaweka mazingira ya watoto wetu kusoma vizuri. Nimeona jengo hapo kizungu na sisi Wasafa tunaita ICT. Tunaita ICT. Sasa ICT ni yale mambo makubwa makubwa yale mambo ya sayansi, kompyuta, simu simu yale. Hapa Iziwa yapo. Nsoho kwenyewe wametutangulia na hawana. Iziwa uongo Mheshimiwa Mwenyekiti. Mnalo mna. Iziwa jipigieni makofi, mmewazidi Nsoho. Hata Nsoho tutafika jamani. Mimi ni mbunge wa Nsoho, mbunge wa Iziwa. Ila Iziwa tumetangulia, kwa hiyo lazima tujipigie makofi, si ndio jamani? Shule ya sekondari tulianza kujenga kule, lakini mambo mazito mazito yanaanzia Iziwa, alafu tutashuka Nsoho, msiwe na wasiwasi. Nsoho oye! Kwa hiyo ndugu zangu, kazi kubwa imefanyika.
Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi jiji la Mbeya, Afrey Nsomba, naye amepata fursa ya kutoa neno.
Kazi hii kubwa ambayo anaendelea kuifanya haijawahi kutokea sisi kuwa na mbunge ambaye ni spika. Tumekuwa tuna bahati ya pekee. Sasa jambo hili ni kuendelea kumlinda, kuendelea kufanya kazi, aendelee kufanya kazi vizuri bila kubuguziwa na mtu yoyote akiwa kwenye majukumu yake. Na sisi hili jambo lazima tuliheshimu na tulithamini sana. Tuna mbunge wa tofauti, sio mbunge tu, ni mbunge anayepiga kazi, anachapa kazi usiku na mchana. Dr. Tulia Ackson. Iziwa hoye! Kwa hiyo kama nilivyosema kwamba mambo haya makubwa yote ni ilani, utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, na yeye amekuwa ni kinara wa kuhakikisha kwamba Chama cha Mapinduzi kinaleta maendeleo kwenye maeneo yote, na alikuwa anasema kwamba aliahidi na sasa ametekeleza. Mtu anayeahidi na kutekeleza, sio kila mmoja anaahidi na kutekeleza, lakini yeye mambo yote ambayo ameahidi ndani ya jiji la Mbeya anayatekeleza vizuri.
Mstahiki Meya wa jiji la Mbeya Duro Isa Mohamed amempongeza Dr. Tulia kwa kuipigania shule hiyo.
Dr. Tulia anataka kutoa maeneo ya kuitwa kata za pembezoni. Yeye ni mbunge wa jiji, si mbunge wa pembezoni. Kata zote hizi ni kata za kwake za jiji. Kwa hiyo katika kulisimamia hilo, akaniambia mstahiki meya na kwenda kuomba hela za shule maalum, lakini tutajenga Iziwa, tutajenga na Itende, tuondoe neno kata za pembezoni. Hizi kata zote ni kata za jiji. Jiji oye! Itakapofikia mwezi Januari au Februari mwaka huu, Iziwa inakwenda kubadilika kwa kuwa na barabara ya lami itafika mpaka shuleni. Dr. Tulia oye! Hapo vipi? Hapo vipi? Hapo vipi? Simba oye! Yanga oye! Mbeya City oye! Namna hiyo tunakwenda au vipi?